Nilikuwa namuuliza, kwani tunaenda mbali aje? Akaniambia hapana, pale kuna stima, huko ndio nafanyaga kazi. Tulienda na tukafikia mahali pale kuna stima, tukaingia hivi. Akaniambia hebu enda mbele kidogo. Kaenda mbele. Wakati nilienda mbele, nikasikia mtu amenishika, ameniangusha. Sasa tukawa na shida ya kung'ang'ana hapo, tukang'ang'ana, Mungu naye, niseme ni Mungu akanipa nguvu. Nikajitoa na nikaweza kutoka huko na mbio karibu saa 3 na kitu.
Usiku.
Usiku nikakimbia naye akakimbizana na mimi, lakini nilienda nikajikuta nimesimama kwa barabara ya lami na yeye amenifuata.
Hello, welcome our viewers. This is Rose Overcomers KE TV Ministry, a ministry where we show love, mercy, kindness through motivating and inspiring testimonies. And today in our studios we have a guest ambaye nitamkaribisha na tuweze kusikia testimony yake, ndio ushuhuda wake ukutie nguvu mahali ulipo. Karibu sana katika studio zetu, utuambie jina yako, mahali umetoka, ulisomea wapi na ushuhuda wako.
Asante. Kwa majina naitwa Lucy Muthoni, nimetoka Murang'a, upande wa Gatanga. Nilisomea shule ilikuwa inaitwa Regela, ingawa sikusoma sana, nilifika standard 3 kwa sababu wazazi wangu waliweza kuaga, wakatuacha tukiwa watoto wanne, ambapo hatukuwa na mtu angeweza kutusaidia. Kaendelea hivyo na shida mingi sana, tukaja Nairobi, tukaenda mahali kunaitwa Mathare. Mahali pale tukakaa sana na baba mdogo. Wakati tulikaa pale hakuweza kunipeleka shule, hata watoto wetu wengine hawakuenda shule. So alianza tu kutumwa na watu, na mimi nikiwa tu mdogo nikaanza kuambiwa na mama mwingine hapo, alikuwa jirani, anapiga pombe ile ilikuwa pombe ya unga, tunapewa tunaambiwa tuuze. Nikawa ninauza hiyo pombe na nikakaa, hata akawa anauza bangi, ananituma niende nikapeleke zile bangi mahali ambapo kuna customer. Nikakaa na huyo mama, kama sasa nimetoka kwetu nakaa kwa huyo mama. Na ndipo nikakaa sana, nikasema kwamba baadaye nikae hapa, wacha niende nikatafute kazi Nairobi. Nilitoka hapo kwa vile nilikuwa na shida mingi, nikaenda town. Na nilipoenda town, nikitembea tu hivi, nikakuta watchman amekaa chini, nikamuuliza kama anajua kuna mtu anataka mtu wa kazi. Akaniambia yeye anaweza pata mahali anafanyaga kazi, anaweza nipeleka nifanye kazi hapo. Akaniambia basi utakaa hapa ungoje mpaka nimalize kazi jioni, tutaenda na wewe.
Na Nairobi ulikujaje?
Nairobi nilikuja na baba yangu mdogo, akaniambia nikuje awe akinisaidia. Lakini hakuweza kunisaidia. Wakati nilikuja tu, alikuwa tu ananiacha kwa nyumba nafua manguo. Na hapo nikaona kwamba nikizidi kukaa na yeye hapa, naona ni kama maisha yangu yatakuwa mabaya sana.
Hii kazi ya kuuza bangi ulikuwa unauza ukiwa wapi?
Kwa huyo msichana, huyo mama jirani, jirani ya baba lakini yeye hakuwa anajua.
Huko kwa baba mdogo.
Lakini mimi nilikuwa na pesa. Sababu nilikuwa naambiwa niuze kibuyu moja ya chang'aa, nikiuza ninapewa kitu kidogo. Kama ndio bangi nikiuza napewa kitu kidogo, ambapo ndio hiyo pesa nilikuwa napatia watoto wetu wanajisaidia nayo. Sasa nikaona afadhali niende nitafute kazi. Sasa ndio nilienda town nikatafuta kazi na nikapata huyo mtu ambaye alikuwa ameniambia atanipeleka kazi, na nikamgoja saa ikafika saa 1. Tukaenda sasa anipeleke kazi, lakini sio kazi alinipeleka. Tulienda tukaenda tukaingia msituni, nikaona ni mahali kuna nyasi kama huko kuna chezako hii pale tulienda Muthaiga. Akaniambia, nilikuwa namuuliza kwani tunaenda mbali aje? Akaniambia hapana, pale kuna stima, huko ndio nafanyaga kazi. Tulienda na tukafikia mahali pale kuna stima, tukaingia hivi. Akaniambia hebu enda mbele kidogo. Kaenda mbele. Wakati nilienda mbele, nikasikia mtu amenishika, ameniangusha. Sasa tukawa na shida ya kung'ang'ana hapo, tukang'ang'ana, Mungu naye, niseme ni Mungu akanipa nguvu. Nikajitoa Na nikaweza kutoka huko na mbio karibu saa 3 na kitu.
Usiku.
Usiku nikakimbia, naye akakimbizana na mimi, lakini nilienda nikajikuta nimesimama kwa barabara ya lami, na yeye amenifuata. Sasa wakati aliona kuna gari ilikuwa imetoka hivi, nikasimama. Kusimama akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia ni mtu mwingine alikuwa amenidanganya, na sasa ndio ananikimbiza. Akaniambia ingia kwa gari. Nikaingia kwa gari.
Kuogopa
Sikuogopa. Nikifikiria nimeenda mikononi mzuri, tena huko nilienda kupata shida kwa gari.
kwa gari.
Akaniambia wacha niende nipeleke vitu zangu nyumbani kwa bibi yangu, alafu nikurudishe. Tukaenda kama pande za Ruiru. Tukaenda huko, akaenda akasimamisha gari mahali, akatoa zile vitu alikuwa anatoa, alafu akarudi kwa gari. Akaniambia ujue sasa wewe hutatoka kwa hii gari, nataka kwenda kutafuta mahali, alafu tutaenda na wewe huko. Nikamwambia hapana, nipeleke tu town, nitajua vile nitafika nyumbani. Akasema hapana. Na mimi sasa ile niliona sana nataka kumshika kwa nguvu. Sasa mahali alienda akasimamisha gari, ndio nikapiga nduru. Akaona ni kama watu watakuja, akaniambia ingia kwa gari. Tukaingia kwa gari, akaenda akaniweka town. Sasa hiyo ilikuwa ni masaa 5 ya usiku. Akaniwacha huko. Sasa wakati aliniwacha nikaona wasichana ni wale wa town. Nikamuuliza si unisaidie mahali pa kulala. Akaniambia umetoka wapi? Nikampatia story yangu. Akaniambia kuja twende kwangu. Tukaenda kwake, ingawa nyumba ilikuwa kidogo. Akaniambia utalala hapa, watoto wanalala chini ya kitanda, ndio kuna godoro. Utalala hapa na kama unataka kazi naweza kukuandika hapa kwangu. Nikakaa nikalala asubuhi, nikaamka nikakaa huko tu karibu wiki moja. Nikarudi nikatoka. Nianza kutafuta nyumbani. Sasa hiyo nikakuja, bado nilikuwa msichana kama niko na miaka ngapi? Nilikuwa na miaka 18. Na hapo ndio nikakuja, nikatoka nikapata mwanaume mwingine akanichukua, tukaanza kukaa na yeye.
Umetoka kwa msichana
Nimetoka kwa msichana.
huyu mwenye haujarudi sasa kule Mathare kwa baba mdogo, umewaambia mahali huko.
Sijarudi bado. Hawajajua wananitafuta. Sasa nikapata huyo mwanaume alikuwa anakaa Eastleigh, akaniambia tukae na yeye kama bibi. Lakini siku moja nikienda dukani nikakutana na ndugu yangu mdogo. Akashindwa nimetoka wapi. Nikamwambia story, nikamwambia sasa nimeolewa. Na tukaenda kwa huyo mtu, nikamwambia sasa mkitaka mtanikuta hapa. Nikakaa nikawa mjamzito. Na wakati nilipata mimba nikaenda akanipeleka kwao nyumbani.
Kijana
Kijana kwao ni Banana. Wakati alinipeleka huko akaenda hakurudi tena kutaka kuniona. Nilirudi, wakati nilikuja nikakuta kuna msichana.
alikuacha ushago sasa Banana kwao.
Baadaye nikarudi nikaenda town, nikaenda huko kwake, hapa nikakuja Eastleigh. Akaniambia nikakuta kuna msichana. Sasa wakati nilikuta msichana akaniambia nani ameniambia nikuje, inafaa nitoke na niende kwa sababu ameoa bibi mwingine. Na mimi sikuwa na kitu kingine ningefanya. Nikatoka, nikaenda, ndio nikakuja Korogocho.
Sasa umetoka na mtoto na
Sasa nimetoka na mtoto wangu. Nimekuja hapa Korogocho.
Korogocho, umekuja kwa nani?
Oh, sikujua mtu hapa. Nilikuja tumekutana na mama mwingine alikuwa anaita Mary. Alikuwa anauza soko.
Mpanda gari kutoka Eastleigh, sijui mahali nimeenda.
Tukakuja tu nikasikia, nilikuwa nasikia Korogocho na soko. Sasa naenda tu hivi angalau nipate hata kama hiyo ni soko, naweza kufanya kazi, kufanyia mtu kazi. Nikakuja sokoni, Mungu akanipatia huyo mama ambaye alikuwa ni mzuri sana. Akaniuliza vile nimefanya, nikampatia story yangu, naye akawa naye alikuwa amefukuzwa kwake na bwana. Akaniambia mimi nitakuchukua tutasaidiana, lakini kwangu nalalaga kwa koto. Nikamwambia hata kama ni koto hata mimi nitalalia hiyo. Tukakaa na yeye, tukakaa kama dada yangu. Akaniambia utakuwa unakaa hapa nyumbani, twende sokoni. Kaenda soko, nikaanza kuuza mboga, sukuma. Sasa nauza sukuma, akaniambia hapana, fanya hivi kwa sababu hapa nakuaga na mwanaume anakujaga, tafuta kanyumba uwe unakaa na mtoto wako.
Kwa nyumba yako.
Kanyumba yako. Hata kama utalalia cotton, utalalia. Mimi nikapata kanyumba.
Nakaa nikiwa pale tu kwa sababu ya mashida hapo sokoni, tena nikapata mtu, ndio huyo akanipea tena mtoto, nikapata mtoto. Sasa nimekuwa na watoto wawili, nimekuwa kwa shida imeendelea kuongezeka.
Sasa umeolewa na huyu mwingine?
Ni rafiki tu, nikapata mtoto na nikakaa na watoto wangu wawili. Sasa nilikuwa naenda kuokota denga, zinaitwa denga, hizi mikebe. Sasa nimejua Mukuru ilikuwa hapa, haikuwa huko sasa, ilikuwa hapa chini kwa daraja. Naenda huko naokota mikebe, naokota chupa, nikionyeshwa na mama mwingine. Alafu nikipata kuna chakula ilikuwa inaletwa, ilikuwa inamwagwa huko, chakula ya kutoka huko kiwanja ya ndege. Zimepakiwa, hujui kama ni nyoka, hujui kama ni mbwa, bora tu umepata chakula ndio napelekea watoto wangu wanakula. Na tunakuwa tukakaa tunapiga na kuni ama hizi manailon. Tukikosa kuni tunaweka nylon tunapiga nazo. Tulikaa hivyo na watoto wangu, Mungu akanisaidia wakikuwa wakubwa. Baada kijana alikuwa mkubwa, akaona ni kama nakula shida sana. Alifikiria kwenda kuiba. Na wakati alienda kuiba, akaiba, wakaenda na vijana wengine. Wakati walienda, yeye ndiye alishikwa. Kwa sababu hakuwa anajua. Sasa wale wengine walitoroka, yeye ndiye alishikwa. Sasa hiyo ni shida ingine imenianza. Mtoto ule nilikuwa nategemea tena naye ameshikwa, hata pesa ya shule hana, sina pesa ya kumpeleka shule. Alienda na akashikwa, akafungwa mwaka 1.5. Ndio akarudi akatoka. Sasa nilikuwa tu nakaa hivi, naenda tu nikizoea maisha, naenda nikijuana na watu. Asubuhi nawanunulia nyona, na nyona ni mikate ingine. Huwa zile zimefagiliwa huko kwa bakery, zinakaa kwa magunia zile, yani zinafagiliwa. Nawanunulia, wanapika, tunapika turungi, wanakula, nawaambia walale. Kama tumepata unga ya kupika, tunanunua kichwa cha nini hizi za kuku na miguu ya kuku. Sasa mtoto anachukua ugali na kichwa moja ama mguu moja. Na tukaendelea hivyo tukakua. Saa ingine tunaingia kwa nyumba, hujui utaanzia wapi, utamalizia wapi. Na kutoka siku hiyo nikasema, shida ni mingi sana. Si watoto wamekuwa wakubwa, ule msichana wangu sasa si amekuwa mkubwa.
Kwa nini uliacha kazi ya soko?
Kazi ya soko pesa ziliisha, nimekopa mboga za wenyewe, nakosa kulipa. Sasa nikaanza kuogopa hata kwenda soko. Na ule mama alikaa akaona kama nimemchokesha. Sasa mimi nikaanza kwenda hivyo. Maisha yangu ikawa ni hivyo ya kutembea hapa na hapa. Barua wengine wale tunaonana nakwambia twende. Na klabu ingine ilikuwa na hapa Kariobangi, kwa inaitwa Toromwega. Sasa hapo mkienda utakutana na watu na unapewa kile unapewa.
Wanaume.
Wanaume pewa kile unapewa, alafu unarudi nyumbani. Mimi nilikaa na hiyo maisha yote ya kuteseka. Ikawa kuna ule mama alikuwa mama mwingine alikuwa Korogocho, alikuwa anajua mama yangu. Akaniambia kuja nikupatie nyumba ukaage.
Alijua mama yako mzazi nyumbani ushago.
Alikuwa mzazi wangu nyumbani. Akaniambia kuja ukaage hapa, kile unapata unakuja hapa na watoto. Kwa sababu ule mwenye kale kanyumba alianza kuniambia nilipange nyumba na sina pesa. Sasa ule shosho akanipea hiyo nyumba, nikakaa, nikakaa, na hata wa leo hiyo nyumba ndio nakaa. Ingawa aliweza kufa, hiyo ni nyumba nimekaa, nimelelea watoto wangu hapo na sijaweza kufikiria tena maneno ya mzee. Kwa sababu naangalia wanaume naona ni kama wote wako vile nimeona. Wataenda tena kunipatia shida ingine. Watoto wangu wako sasa ni wakubwa na tunakaa hapo tukingojea Mungu. Kwa hivyo naweza kusema kwamba shida hupitiwa na wamama, lakini ukivumilia na kumtegemea Mungu, wakati unaenda kuanguka atakushikilia. Saa ingine nilikuwa nafikiria nasema, wacha nipatie hawa watoto wangu dawa nikufe tu. Sababu saa ingine mtoto anakuitisha chakula hakuna. Nasema sasa hawa watoto wangu watakuwaje? Naambia, wananiambia, kijana wangu ananiambia hapana mama, mtu usijiue, usijiue. Maana saa ingine anaona nateseka sana. Naenda town, saa ingine naenda Marikiti naokota zile vitu zile chakula waru zimemwagwa, karati zile zinamwagwa huko, hata nikaenda nikajulikana sana Marikiti. Sasa nilikuwa naenda saa ingine nakuta chakula nimewekewa. Nawekewa hizo chakula nakuja kuwapikia watoto wangu, napiga zingine zingine napanga pale kwa barabara nauza ili tupate zingine za kununua mafuta.
Sasa tukaendelea hivyo, kukawa na mishiri ilikuwa inakuja kuletwa na huyu Asunta, alikuwa anaitwa Asunta, anakuja na mishiri, tunakuja hapa kuchukua. Watoto wangu wanakula, alafu tunakuja na wale watu wananyolea kwa nywele yote, anaitagwa, wanakuja na chakula Hare Krishna, walikuwa wanakuja na chakula. Sasa tulikuwa tunaenda tunapanga laini, tunawekewa chakula. Nikiwekewa hiyo chakula, sitawaachilia watoto wajigawie, nilikuwa naenda na wagawia ndio niweze kupima. Mara nyingi hatukuwa tunakula saa 6, nali sana saa 6, wanangoja tu saa asubuhi turudi na hiyo anyona.
Sasa.
Nimefika hapa kwa nguvu za Mungu.
Na watoto saa hizi wako aje? Walisoma?
Hakuna mtoto alisoma, kijana hakusoma, huyo kijana hakusoma, aliendelea hivyo akaanza kwenda mguru ya vijana wengine.
Huyu kijana mwenye alikuwa mwizi saa hizi ako aje?
Anaenda akaenda akapata kakazi ya kubeba mzigo hapa sokoni. Msichana naye ndiye huyo ameingilia pombe, akaanza kunywa pombe. Sasa akizaa mtoto ananiletea, akizaa watoto, kwa sababu naona atawatesa na wachukua. Sasa hivi niko na watoto wake 6 na niko na orphans wawili nakaaga nao.
Orphans wako kutoka wapi?
Watoto walikuwa mama jirani yangu, na wakati alikufa alisema nisipeane hao watoto, ameniachia na ananiachia, na nilikuwa na shida kwa sababu sikuona watu wao, mimi nikachukua wale watoto na nikakuja nikaandikisha niko na watoto. Sasa mpaka wa leo niko na hao watoto. Mmoja alichukuliwa, alipata sponsor, ako form 2, anasoma ako secondary. Hata watoto wa msichana najaribu, najifinyilia. Saa ingine naenda nachukua mandizi sokoni kwa mtu, naenda nauza, nikiuza nakuja namlipa. Mtu ambaye anaelewa shida. Na saa ingine nilikuwa naenda naonyeshwa mahali pale ile mikate inanunuliwa niona. Naenda nachukua hiyo gunia, nakuja napimia watu. Sasa hiyo napima, ama mtu ananipatia yake nimuuzie, ananipatia kile ananipatia, na watoto wangu wanakulia hapo. Sana sana vichwa za kuku na miguu, hizo ndio zimenipeleka mbali sana. Maana ukiweka ile miguu na kichwa, nakatakata mboga, naweka pale, watoto wanakula. Ngojea ya kesho. Sasa kijana ako hivyo, ako na watoto wake.
Kuna familia kijana?
Ndio alipata familia. Sasa wanaendaga huko Boma, wanafanya kazi zile za huko. Tunakaa tu niko na mashida.
Sasa ningetaka kukuuliza, hawa watoto wako saa hizi kuna usaidizi yenye wanakusaidia
Hakuna msichana ndiye alikuwa ananisaidia kabla hajaanza kunywa pombe. Lakini sasa hata wakati alianza pombe sasa hata hajuangi kama kuna watoto. Hashughuliki nao.
na mnaishi na yeye under one roof ama?
Saa ingine anaishi kwa marafiki zake.
Oh, na kijana hakusupport ama?
Hata yeye hana kazi hiyo ya kuweza kusaidia.
Oh, hana hiyo uwezo. So wewe hapa tuko Overcomers, tumesikia testimony yako. Unaweza aje ambia mtu mwenye anakutazama umtie nguvu kwa njia moja ama nyingine? Unaweza muongelesha umwambie aje?
Naweza muongelesha ukiwa na shida kama ni mama, ukiwa na shida mingi, kwanza ukimbilie kwa Mungu, umtegemee Mungu na mtazamie, na ujaribu kufikiria kile unaweza fanya ili uweze kusaidika. Usikufe moyo, fikirie kunywa dawa ama kujinyonga ama kuua watoto wako, maana shida huja na saa zingine zinaisha. Wewe tu ushikilie watoto wako na uwe na imani na mtegemee Mungu. Mama imara na ushikilie watoto wako. Kama si kushikilia watoto wako, hata mimi niliweza kufikia mahali kama hapo, pengine uko na hiyo shida, nikaona afadhali nikufe ama niue watoto wangu, tuache hii shida, tuachane na shida. Lakini baadaye niliona hiyo haifai. Mungu aliyeniweka hapa chini na kunipatia hao watoto anajua kusudi lake. Bora mtegemee Mungu.
Sasa mtu ambaye anakutazama ungemwomba akusaidie na usaidizi gani? Maybe kuna mtu ataona nini yako akuwe touched na atake kukusaidia. Unaweza hitaji usaidizi wa aina gani saa hizi?
Saa hizi ningehitaji usaidizi wa Watoto wa mahali ninakaa, nasikia nikupewa, na hiyo ni kanyumba kadogo sana, watoto wanalala tu pamoja. Nipate hiyo nyumba yangu, hata kama sasa inakuwa ni kuanguka inaanguka, niweze kusimamisha vizuri na niwajengee angalau wawe na karumu kao kakukalia, na mimi nikipata, kwa sababu najua biashara, nikipata capital naweza fanya biashara.
Kama gani?
Nilikuwa nauza hata mayai najua kuuza, hata hizo mboga naweza enda soko na nikauza nyanya, vitu za soko naweza kuuza.
So mtazamaji kama anaweza kuwa na, unajua hata kuna mtu anakuwatch, maybe ako na nyanya kwake akuitie uanze, hiyo bado ni capital, si ndio? So tutatumainia kwamba viewers wetu watakuwa na usaidizi kwako, na pia usife moyo. Mungu yuko. Si watoto wamekuwa kwa hiyo hali ngumu, kwa hiyo nini yote bado wamekuwa. Hao watoto wanasoma.
Kuna wale wanasoma na hao wanasoma, hata hao fancy wanasoma, na wajukuu wangu wajifinyilia kuchukua basari, kutafuta mahali napata basari, wanasoma.
Sasa wako na umri inatoshana aje?
Na hao wawili, mmoja huyo mjukuu mmoja ako form 1 na huyo fancy ako form 2.
Na hao wengine na msichana?
Hao wengine wako primary, msichana ako form 4.
Oh. Kwa hivyo ni wasichana wamekubali kusoma, ni watoto wamekubali kusoma.
Ni watoto wamekubali kusoma, hata kama kuna hiyo shida, nazidi kuwatia nguvu, kuambia wasome, wajui mahali Mungu amewekea baraka zao.
Ni kweli. Ni kweli. Asante kwa kujitia nguvu na pia kwa kutia mtazamaji wetu nguvu siku ya leo. Mungu pia tutakuombea aendelee kukupa nguvu na uwezo, uendelee kujikakamua. Mahali umetoka ndio mbali na hatujui kesho imehold nini. Probably your future will be more bright. You never know. Na through Overcomers tunatumainia mambo yatakuwa mazuri kwa njia zote na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunashukuru sana kwa kukuja kwa studio zetu na Mungu akubariki.
Amen.
Asante. Thank you our viewers. Tumesikia ushuhuda wa mama yetu hapa, kwa ambaye yeyote angetaka kumsaidia. Umesikia ako na wajukuu 6, ako na watoto ambao wanalea wawili orphans. So in case unaweza kuwa na usaidizi wowote yenye unaweza kumuofa. Currently hana kazi stable yenye anafanya, still unaweza kuwa na option ya kumsaidia na kikazi, atashukuru sana. And God will bless you and bless you abundantly. To our viewers, subscribe to our YouTube channel. We are Rose Overcomers KE TV Ministry on Facebook and on Instagram, it's Overcomers KE. Subscribe, like, share with a friend, and God will bless you.